Amina. Karibu rafiki, utataja jina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Eryne Chanila David. Nipo mbele yenu leo, nimekuja kushiriki na rafiki yangu Noreen Goodrock Kiala. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya mtihani na naamini kwamba nitafaulu. Ningependa kuwashukuru wote. Asanteni sana.
Amen.
Amen.
Amen. Sasa njoni hapa. Hapo najua mna sadaka zenu za shukurani. Wekeni kwenye madhabahu, wekeni tu hapa kwenye madhabahu ya Mungu, wekeni tu hapo mbele. Mungu, hizo sadaka ambazo vijana wanaweka, wanakushukuru wewe kwa kuwasaidia. Ni sadaka zao, wamezitoa kwenye pesa zao. Kwa hiyo wanajifunza kusema asante kwa sababu wanajua ni wewe ndio umewasaidia. Nazikabidhi mikono mwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. This wonderful lady, yeye huyu mtoto najua ataishia tu kwenye siasa. Kwa sababu unamuona kwenye rika lake ili, una umri gani?
12.
Kitu nilichokiona kwenye graduation yake katika umri huu mdogo nimeshangaa sana. Kwanza nilienda kwenye graduation, mimi kwa naenda graduation ya Norini. Sasa mimi sio mtu wa siasa, nitaongea bila kutaja vyama madhabahuni kwa sababu sio maadili yetu. Sawa sawa. Kaona magari ya chama fulani pale, kajiuliza kuna nini? Baadaye nilivyouliza nikaambiwa hapa kuna kiongozi wa hicho chama ana graduate. Sasa unajua ukiambiwa kiongozi wa hicho chama ana graduate kuna namna unakuwa una. Lakini mwanangu alikuwa ashaniambia siku nyingi. Ambia kuna mtoto tunasoma naye, yeye ni
Mwenyekiti chipukizi CCM mkoa wa Mwanza.
mwenyekiti chipukizi hicho chama alichokisema mwenyewe mkoa wa Mwanza. Yaani mkoa mzima. Jamani, asanteni kwa kusimama mkapiga makofi. Mimi nikana na mke wangu nikamwambia mama, nyota njema huwa zinaonekanaga asubuhi. Huyo mtoto huyo atakuja kuishia kwa kiongozi huyo, sio bure. Sasa na yeye alisoma risala ya mkoa, si ndo mwenyekiti? Alafu sasa watu nilioona pale wanaopiga saluti, in fact ilibidi awekewe, palikuwa pana red carpet ya shule, ilibidi iletwe red carpet ya mkoa. Akaenda akabadilisha nguo, akaondoka kwenye nguo za graduation, akapiga gwanda zake za utiisho, gwanda zake za ofisi. Kulikuwa kuna watu karibia 20 wamepanga mstari, wamevaa magwanda, wanapiga saluti ili aweze kupita, kwa sababu ni mwenyekiti wa mkoa na red carpet kawekwa. Nikaona ile jambo nikamwambia mama, nyota njema, huyu binti mdogo namna hii, ona hao wakubwa hao wanampigia, nyota njema huonekana asubuhi. Mwanangu, Mungu akubarikie, piga magoti. Mimi sijui una maono gani wewe? Yaani una ndoto gani? Unatamani kuwa ni nani?
Spika wa Bunge Tanzania.
Simuona? Sasa we mwenzangu na mimi huko Nyanembe, hujai kuwa hata mwenyekiti wa mtaa, unakuwaje spika wa bunge? Hawa ndo wanakuwa spika wa bunge. Sasa mimi nasema, mimi ndo naisema, utakuwa zaidi wa spika wa bunge katika jina la Yesu Kristo. Tunyanyue mkono, tumuelekezee mtoto, tumuombee. Na usisahau mwanangu, umekuwa katika hofu ya Mungu. Utapokuwa mkubwa mshikilie huyo huyo Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunamuinua mtoto, tunamkabidhi mikono mwako. Kile nilichokiona siku ya Jumamosi, ninakushukuru kwa ajili yake. Hawezi kuwa ameaminiwa katika umri huu. Haya mambo tunayaona ni yale ya kwenye Biblia, ambao kuna watawala walitawala na miaka 16, walitawala miaka 20. Lakini nimeona kwa macho. Ninamkabidhi huu mtoto mikono mwako. Kanisa tunamkabidhi mikono mwako. Tunaomba mkono wako uwe pamoja naye. Mkono wako mpiganie. Mkono wako mrehemu. Mkono wako mtie nguvu. E Baba, fanya zaidi ya ndoto zake. Tenda zaidi ya ndoto zake. Mshikilie, mlinde, mwezeshe afikie yale uliyokusudia katika nchi. Huyu ni kiongozi, tumeliona mapema. Tunamhifadhi kwa damu ya Yesu, na tunaomba malaika zako Wampiganie na kumwezesha afikie kwenye hizo ndoto, katika jina la Yesu tumeomba, amen, amen. Amina. Mheshimiwa, naomba usimame. Yeah. Wewe hautakuwa tu mheshimiwa spika, kuna kitu kikubwa zaidi Mungu anaenda kufanya. Sawa sawa, na Mungu akubarikie. Amina.